Lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu ni zaidi ya unachokijua. Sasa hapa tunaona hawa kina Petro walikuwa wazoefu wa kuvua samaki.
Amen.
Walikuwa na uzoefu wa siku zote wanavua. Wanaweza wakafanya wanachotaka kufanya. Maandiko anasema wakakuwa kwa kukivua. Wakati Yesu ameenda alikuta wamechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamechoka, wanaosha nyavu zao. Yesu alichokifanya aliingia kwenye chombo kimojawapo cha Simoni Petro akasema, endesha twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwenye maisha yako lazima umruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako ili mwende ukafanye kwanza anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofanya anachokitaka, unachokitaka hakiwezi kupatikana.
Amen.
Na ndio maana alichokifanya alimwambia, aliingia kwenye kile chombo akasema twende. Wakaondoka. Alipofika akatulia akafundisha. Alipomaliza kufundisha akasema tweka kilindini ukavue samaki. Petro akasema tumefanya kazi usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda mbele za Mungu usiangalie ulikotoka, angalia unapoanzia kwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanafeli kwa kuangalia walikotoka. Watu wengi wanakosa nguvu ya kuyafikia mafanikio yao, wanaangalia siku walizotumia kupambana. Unapoenda mbele za Bwana, Bwana anaanza na wewe upya. Hauanzi na namna ile uliyokuwa nayo kwanza, unaanza na namna nyingine mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia tweka kilindini ukashushe nyavu uvue samaki. Petro akaangalia usiku walioteseka, akaangalia baridi aliyopulizwa nayo. Usiangalie shida uliyopata siku zilizopita, usiangalie mateso uliyopata siku zilizopita. Mungu ni zaidi ya hizo siku. Mungu ni zaidi ya hizo siku ulizozitumia kupata shida, ulizozitumia kuaibika, ulizozitumia kuteseka. Bwana anaifuta aibu yako. Bwana anaifuta aibu yako. Bwana anaifuta mateso yako. Bwana anaifuta huzuni yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Anasema tumeteseka usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, haendi tena kwa mawazo yake. Na ndio maana unapokuwa mali ya Bwana lazima uliangalie neno la Bwana ambalo halijawahi kushindwa. Lazima uangalie akili za Bwana ambazo hazijawahi kubaki tupo. Akili za kina Petro hazikupata samaki. Wakati huo walitakiwa kutumia akili za Bwana, walitakiwa kutumia ufahamu wa Bwana. Inawezekana umehangaika sana, inawezekana umeteseka sana, inawezekana umeumia sana. Huu ni muda wa kutumia akili za Bwana. Huu ni muda wako wa kutumia akili za Bwana. Huu ni muda wako wa kuyatumia mawazo ya Bwana. Huu ni muda wako wa kutumia mawazo ya Bwana. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Petro alilazimika kuachana na mawazo yake kwanza. Mawazo yako yanaweza yakakufanya ukawa dhaifu. Petro alikuwa dhaifu kwa sababu mpango wake ulifeli. Mipango yako inaweza ikafeli, lakini mpango wa Bwana huwezi kufeli. Mipango yako itashindwa, lakini mpango wa Bwana upo kwa ajili ya kushinda. Na ndio maana unakunyanyua ili uwe mshindi, na ndio maana unakunyanyua ili uwe na nguvu, ndio maana unakunyanyua ili ufanikiwe. Asema sakata. Maandiko yanaposema Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Asali hapa aliwafundisha.
Kabasaka. Mungu anapokufundisha anataka kile ambacho kikukupatia mafanikio kikakupatia mafanikio, kile ambacho kikupatia matokeo kikakuletea matokeo, kile ambacho kilikuwa kina matokeo mazuri kwako kikawa na matokeo mazuri. Yesu asifiwe. Inawezekana umefanya kazi haijakupatia mafanikio. Huu ni muda wako wa kuinuliwa. Hizi ni siku zako za kuinuliwa. Hizi ni siku zako za kuinuliwa. Hizi ni siku zako za kuinuliwa kwa jina la Yesu. Maandiko anasema tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zako ili uvue samaki. Wale samaki waliokataa wakati ule, wakati huo hawakukataa tena. Wale samaki ambao hawakunaswa wakati ule, wakati huo hawa walinaswa. Sikiliza, ile faida ambayo kupata wakati uliopita, ile baraka ambazo kupata wakati uliopita, yebasaka yebahii yapakasatakate. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai asimame na wewe kwa jina la Yesu. Asimame na wewe kwa jina la Yesu. Anakufundisha, anakufundisha, akakupatia matokeo, akakupatia baraka, akakupatia unachotaka, akakupatia ulichotafuta kwa muda mrefu, akakupatia ulichotafuta kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Petro alihangaika usiku mzima, hakuweza kuona samaki wakitoka, lakini wakati huu kwa neno la Bwana walitoka. Nenda kazini kwako kwa neno la Bwana. Nenda kwa mchumba wako kwa neno la Bwana. Nenda kwa mume wako kwa neno la Bwana. Nenda kwa mume wako kwa neno la Bwana. Bwana akakufanikisha. Bwana akakufanikisha. Bwana akakufanikisha. Bwana akakufanikisha. Yule ambaye hakulipa mahali kwenu akalipe mahali katika jina la Yesu. Yule ambaye amekusumbua kwa muda mrefu akawe amani yako kwa jina la Yesu. Yule ambaye hakujali kwa kujali akakujali kwa jina la Yesu. Akakujali kwa jina la Yesu. Furaha ambayo hujaipata kwa muda mrefu Bwana akupatia. Bwana kurejeshea furaha yako. Bwana kurejeshea furaha yako. Bwana kurejeshea furaha kazi yako. Bwana kurejeshea amani yako kwa jina la Yesu. Neno la Bwana lilikuja na urejesho wa samaki. Wale walioenda mbali walikuja karibu, wakanaswa na nyavu, wakanaswa na nyavu. Wewe ni nyavu za Bwana, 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 wewe ni nyavu za Bwana. Ukawe mvuvi wa watu, ukawe mvuvi wa watu, ukawe mvuvi wa watu, ukawe mvuvi wa watu kwa jina la Yesu. Petro alitambua ni dhambi iliyomfanya akose samaki. Sema kwa jina la Yesu.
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 Niko tayari Bwana.
Niko tayari Bwana.
Dhambi yoyote iliyofanya niwe mtumwa, iliyofanya nisipate mali, iliyofanya nisipate nachotaka, iliyofanya nisipate nachopenda, iliyofanya nisipate nachopenda.
Dhambi yoyote iliyofanya ni mtumwa,
Bwana, uliyoiondoa ile dhambi kwa Petro, kwa lile neno lako ulilofundisha, ulilosema naye, niondolee, niondolee sasa, niondolee sasa, niondolee sasa, niondolee sasa, niondolee sasa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote, mahali popote, ambapo kupata mafanikio, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, kanisa ni wakati wako, kanisa ni wakati wako, kanisa ni wakati wako.
Mahali popote, mahali popote
Biashara ya kwako ambayo kutoa faida inakwenda kutoa faida, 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 inakwenda kutoa faida. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sikiliza. Sikilize. Petro samaki alizopata vyombo vyake vilikuwa vitoshi. Inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kufanya, mipango yako haitatosha. Utahitaji ufahamu wa watu wengine, utahitaji mawazo ya watu wengine. Bwana kuinue kwa jina la Yesu. Bwana kuinue kwa jina la Yesu. Kama ambavyo kina Zebedayo walivyokuwa washirika wa Petro, wakawa washirika wako katika jina la Yesu. Bwana akupe washirika watakaobeba vya kwako. Bwana akupatie washirika watakaobeba vya kwako.
Nafasi ya kuzuia mafanikio yako. Kama ambavyo haikuweza kuzuia mafanikio ya Petro, haitazuia mafanikio yako. Haitazuia mafanikio yako. Haitazuia mafanikio yako. Haitazuia mafanikio yako. Kwa kuwa umelisikia neno la Bwana leo, uovu hautakuzuia leo. Uovu hautazuia mafanikio yako. Dhambi haitazuia mafanikio yako. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea kibali hicho kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka hiyo kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Petro akasema, Bwana ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kilichosimama kilichokuwa kinazuia mafanikio ya Petro alijua ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kumsikiliza Mungu ni dhambi inayokuzinga na mafanikio yako. Kuto kumsikiliza Mungu, kumruhusu Mungu akutumie ni dhambi inayozuia mafanikio yako. Na ndio maana ile dhambi iliyozuia mafanikio ya Petro haikuwa na nguvu ya kuzuia tena. Haikuwa na nguvu ya kuzuia tena. Hivyo ndivyo ilivyo kwako katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo kwako katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwako katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kwa jina la Yesu. Uwe baraka kwa jina la Yesu. Uwe baraka kwa jina la Yesu. Uwe baraka kwa jina la Yesu. Uwe uzima kwa jina la Yesu. Uwe mafanikio kwa jina la Yesu. Uwe mafanikio kwa jina la Yesu. Kilicho chako kikupatie faida. Kilicho chako kikupatie faida. Kilicho chako kikupatie faida. Kilicho cha kwako kikupatie faida. Kilicho cha kwako kikupatie faida kwa jina la Yesu. Amen. Kama una sadaka, shika sadaka. Ndio tunaenda kumaliza hiyo. Kama una sadaka, shika sadaka. Hakikisha unatamka maneno ya kujiunganisha na neema ya kuwa zaidi. Na neema ya kuwa zaidi. Neema ya kuwa zaidi. Neema ya kufanikiwa zaidi mahali ambapo palikuwa hapana mafanikio. Petro alikwenda kuvua samaki mahali ambapo hakupata samaki. Mahali ambapo wengine huwa hawafanikiwi, wewe unaenda kufanikiwa. Mahali ambapo wengine huwa hawaendelei, hakikisha unakwenda kuendelea. Mahali ambapo wengine huwa hawainuliwi, Mungu anakwenda kukuinua kwenye hilo eneo. Keba ikabasike. Kebosia brahuti makate. Cheka krepa yo apa sekata makeba yo apa. Shalsesha Adonai krepa otikaka. Wikebasia krepa oka. Chaute bahim ote bayanda. Chausera bahim ore bahima. Yesu Masia agebo seba yo apa. Baba, hili ni kanisa lako na watu hawa ndio watu wako ambao ulikusudia kusema nao siku hii ya leo. Na umesema nao ili waende makazini kwao wakauone uwezo wako. Umesema nao ili waende maofisini kwao wakauone uwezo wako. Umesema nao ili Bwana waelekee kwa wachumba wao wakauone uwezo wako. Remaske peribayanda. Umesema nao ili waondoke wanapoenda kwa waume zao wakauone uwezo wako. Kama ulivyosema na Petro aliporudi kuvua akaona nguvu zako, akaona mafanikio ambayo hakuwahi kuyaona, na ndivyo.